Masanja Television, we do gospel.
Naitwa Kevin Bagaile. Usiache kusubscribe, like na comment Masanja TV. Lakini kama ambavyo tumekuwa tukizungumza na wengine, tuko ndani ya kanisa la Feel Free Church hapa chini ya mtumishi wa Mungu Masanja Mkandamizaji Emmanuel Mgaya. Lakini leo kuna bonge la event la vijana likifahamika kama Youth Talk ambalo limeandaliwa na watumishi wa Mungu kutoka Unifamily, Free Unifamily. Lakini kulikuwa kuna vibe kubwa sana, na unavyoona hapa ni watumishi wa Mungu kutoka DIT, ni madancers hatari sana na wamefanya mambo maajabu makubwa sana. Mambo vipi? Safi kabisa. Poa poa. Basi nitakwenda kupiga nao story mbili tatu. Nani kiongozi hapa? Okay, au msemaji? Sasa kwanza ametokelezea. Oh wow. Okay. Uko poa kabisa. Ni nini jina la nimesikia kama DIT, lakini natamani kufahamu mnafahamika kama kina nani?
Sisi tunafahamika kama DIT SCF Dancers, yani kwamba ni DIT Student Fellowship Christian. Hii sisi tunashughulika na uchezaji, tunacheza lakini gospel sana.
Hiyo nahitaji muelezee, nimewaona na watu wote wanaweza kaona vile ambavyo mmetisha na maanisha kwamba mmefanya vizuri sana.
Sawa sawa.
Lakini ndani yenu nimeona kuna wavulana na kuna wasichana, alafu wote mnafanya poa. Mnawezaje kumanage?
Kumanage ni kwamba tuna mikakati na misingi kama kikundi ipo kwenye kufuata utaratibu tunaendesha, although kwamba wote ni watumishi tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo ndio imekuwa rahisi sana namna ya kuendeshana sisi kama kikundi kikubwa, ndo misingi ambayo inatuelekeza kwamba ndo tunaenda
So, okay, inachukua muda gani kufanya mazoezi na kuarrange kila kitu ambacho kinaonekana mkiwa mkifanya?
muda mara nyingi inaanzaga ni wiki mbili tu, wiki mbili ikiwa ni zaidi ya basi manake ni wiki moja zaidi ambapo
So, okay, kwa hiyo mnawezaje kumanage pia masomo pamoja na issue nzima ya dance?
kuna kipindi kabisa tunakuwa tuna stop event, tunakuwa tunadili na masomo, then after hicho kipindi tunaangalia kama kuna uwezekano. Kuna muda mwingine kuna vipindi ila event ni za muhimu sana.
Sasa okay, mimi na swali la kichokozi na mpweti yoyote hapa. Kati yenu unafikiri dansa nani ni mkali kati yenu? Yaani swali la kichokozi, sema kwa kichokozi eh? Sasa nategemea majibu fulani vya kujing'ata.
Kati yetu
Ni wote. Nilijua tu. Tunajua watoto wa Yesu. Unyenyekevu unachukua nafasi yake. Lakini ningetamani kumuuliza dada mmoja hivi. Okay, yeye ndo mwenyewe kajitokeza. Mambo? Unaitwa nani? Okay, ukiwa unawakilisha sauti ya wadada, umekuwa sauti ya wengi. Dada Neema. Sasa wewe kwa upande wako, unajua kuna style fulani mnacheza, mnaruka, mnachuchumaa, mnaruka, zina au ni kama vile za maboys, alafu unaona unaziwezaje kuzifanya? Yaani kitu kama hicho.
Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hivyo tunasaidiana, kuna style kweli yani wanatuconsider, wanasema kwamba tunahitaji practice, tunazi practice, tunaziweza, kwao ni kuaminiana.
Nadhani passion pia inachukua nafasi yake. Nimejaribu kujibu swali pia. Okay, lakini kama kuna chochote ambacho nadhani mnaweza mkashare na watu, mnapatikanaje, labda kama mna Instagram na kitu chochote, karibuni.
Asante. Sisi tuna account Instagram ambayo pia ukiandika DITSCF Dancers unatupata. Kuna information zote, the way kuna performance inakuja, unataka kutualika kwenye performance yako, sisi tupo kwa ajili ya kutumika na Mungu. Kwa karibuni sana, karibuni sana. Tupo pia tunapatikana chuoni, ukifika tukiulizia tunajulikana.
Okay, ni nzuri sana. Basi kwa kutamatisha, nataka niulize swali moja ambalo ni kwamba nadhania kwamba dancers inashiriki vipi, dance inashiriki vipi katika swala zima la kupeleka injili?
Inashiriki kwa sababu wengi wanapenda kuangalia dancers lakini nje ya kanisa. Means anaenda club, anaenda kwenye event ya wasanii wengine wenye influence kuangalia. So wanapoona kumbe kuna huduma kanisani ya kucheza pia, I think watakuja sio kwa kusikiza neno tu. Unajua kuna watu wanaenda kucheza ambao pia watafurahia.
Okay, kama vile ambavyo wakija wakishuhudia kwamba mapiano zinachezwa kanisani nao wana enjoy. Nataka niulize swali lingine ambalo natamatishia kabisa. Hivi zile staili kama vile za kuchezesha miguu, butterfly na nini ambazo zinakuwa mara nyingi zinatokea zikichezwa katika muziki ya kidunia, mnachukua nafasi gani? Yaani mnawezaje kujifunza hizo? Kama nani anaweza kujibu? Au tunamchukua tena mpira? Okay.
Katika matter ya style inategemea unaitumia wapi. Wote tunajua kuimba. Unaweza ukarap kwa Mungu, unaweza ukarap kwa nyimbo za dunia. Kwa hiyo ni matter unazitumia wapi. Kwa hiyo ni style lakini unaitumia kwa namna gani kwa.
Okay. Anazungumzia utumiaji wa kipawa ambacho ulichopewa, inategemea unakitumia kwa nini, kinaitwa utukufu wa Mungu au utukufu wako. Basi mimi nimeenjoy sana kuwa pamoja na nyinyi. Karibu tena. Naitwa Kevin Bagaile.